Siku nyingine tena ambayo tunaenda kumshukuru Mungu. Popote ulipo, tafuta muda katika moyo wako upate namna ya kumshukuru Mungu. Kuna mengi ambayo Mungu anatutendea, lakini mara nyingi hatupati muda wa kushukuru. Tunapata muda wa kuomba mahitaji, lakini pale anapotutendea haturudi tena kushukuru. Ni rahisi mtu kutumia siku 3 kufunga, lakini sio rahisi mtu kutumia hata siku moja kufunga kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Unaweza ukafunga kuombea mahitaji yako, lakini haufungi kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo natamani niungane na wewe ambaye kuna vitu vingi ambavyo Mungu amekutendea na haujapata muda wa kumshukuru Mungu. Na inawezekana umepata muda wa kumshukuru Mungu but it has not been enough. Ndani ya moyo wako unahisi ambayo Mungu ameyatenda ni mengi na ni mengi na ni mengi. Anasema tunaingia katika malango yake kwa shukrani. Unaweza ukaanza kumshukuru Mungu katika moyo wako. Mwambie Bwana asante. Thank you, O God. Asante kwa yote ambayo umetenda. Na sio kwamba tunamshukuru tu Mungu kwa vipindi ambavyo vimekuwa vya furaha. Tumshukuru Mungu hata kwa vile vipindi vigumu. Maana katika vile vipindi vimetujenga, tumekuwa namna tulivyo leo. We don't thank God for our friends, but we also thank God for our enemies. Kwa sababu walitufanya hivi tulivyo leo na Mungu aliwatumia kwa namna hiyo. Kwa hiyo sijui unapitia kipindi gani, lakini ni wakati ambao tunapaswa tumshukuru Mungu. Na wakati mwingine tunatamani tu pale tunapokuwa na raha tunamshukuru Mungu, lakini hata katika majonzi unaweza ukamshukuru Mungu, maana haujui katika hayo majonzi nini kinazaliwa. Yusufu laiti angejua ya kwamba kule jela alikokuwa anaenda ndiko ambako kulizaa nafasi yake katika kiti cha waziri mkuu. Lakini jela ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa inaonekana sio nzuri kabisa. Ilikuwa inaonekana ni sehemu ambayo haifai, lakini mule ndani ndipo ambapo aliinuliwa kupitia ile sehemu mbaya. Kwa hiyo inawezekana uko katika sehemu mbaya na unaona ni mwisho, lakini inawezekana ikawa ni sehemu ambayo inakwenda kukuinua kwa namna nyingine ambayo hukuitegemea. Sora yandes rimanderos. Tunakushukuru katika mema, hata ambapo hatuelewi tunakushukuru. Tunakushukuru kwa jana, tunakushukuru kwa leo, tunakushukuru kwa kesho. Ulio yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Ulio yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazihesabiki. I can't count. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Ulio yatenda kwangu ni mengi, miujiza yako haihesabiki. Umefanya hili, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Ulio yafanya kwetu ni mengi, shuhuda zako hazihesabiki. I can't count your blessing. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Nakushukuru e Mfalme. Raise rimandere bosai, rimandere bosai. Nilipougua uliniponya, niliposhindwa ulinisaidia. Nakushukuru.
Niseme nini? Niseme nini? Niseme nini? Niseme nini? Niseme nini? Baba, nina kushukuru. Oh, kushukuru. Ulio yatenda kwangu ni mengi, miujiza yako haihesabiki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina. Baba, nina kushukuru. Ulio yatenda kwa taifa letu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina. Baba, nina kushukuru. Baba, nina kushukuru. Oh, kweli nina kushukuru. Baba, nina kushukuru. Kweli nina kushukuru. Una jambo gani la kumshukuru Mungu siku ya leo? Ukianza kuwaza utagundua ni mengi ya kumshukuru Mungu. Lakini huwa tunapenda kuona yale ambayo hayajaenda sawa, lakini yale ambayo yameenda sawa hatuyakumbuki. Tafuta namna ya kumshukuru Mungu. Kumbuka yale maombi uliyoomba na Mungu akakujibu. Kumbuka vile vilio ulivyolia na Mungu akavitenda. Kuna wengi wetu tuliomba kazi, Mungu akatupatia. Tuliomba familia, Mungu akatupatia. Lakini the thing ambayo tupo ni kwamba when God give us, we want another thing. Akitupa tunataka tena, tunataka tena. But we don't go back. Wale wakoma waliponywa na Mungu. Na walivyoponya, Yesu alivyowaponya, walitamani kwenda kuendelea na shughuli zao, lakini ni mmoja ambaye alirudi tena nyuma akasema, I need to thank this man that has healed me. Most of us, Mungu akitupa nyumba tunataka gari, akitupa gari tunataka na biashara na vingine na vingine na vingine, but we don't have time to go back and say, God, you gave me this, now I'm going back to thank you. Tunaweza tukawashangaa wale wakoma 9 ambao hawakurudi tena nyuma. Lakini that is our life. Hayo ni maisha yetu tumekuwa tukiishi. Tunataka twende mbele, twende mbele, we ask for more. Maybe baada ya wale wakoma kuponywa, walienda wakasema, okay, sasa hivi nimeponywa, what next? Maybe I need to find a family. Maybe I need to find a job. Maybe I need to find another thing. Lakini yule mwingine akasema, kwa sababu nimeponywa, kabla sijaenda kutafuta kingine mbele, I'm coming back. I'll go back to the man that healed my leprosy. Narudi kwa aliyeniponya ukoma. Natamani ibada yako ya leo iwe ni ya kurudi tena nyuma, ya kurudi kwa yule Mungu aliyekupa watoto, wa kurudi kwa yule Mungu aliyekupa mume, wa kurudi kwa yule Mungu aliyekupa kazi, yule Mungu ambaye alikuponya. Usiangalie vitu vinavyotakiwa kufanya mbele, rudi nyuma and say, God, thank you. Umefanya hili, you have healed me. Yes. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina. Baba nina raiposika nema saikaraboshi rikoria masheikarabosa raikene masheikene masaika ripanderebo shaiterebosika. Kama unakosa maneno ya sahihi ya kumshukuru Mungu, unaweza ukanena kwa lugha. You can speak in tongues and say, God, thank you. Raika saikerebosika. Maana Roho Mtakatifu anatusaidia kunena ile lugha ambayo Mungu anataka, yale maneno ambayo yanagusa kiti cha enzi cha Mungu. Kushukuru, kushukuru.
Shukuru. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Kuna mtu anaendelea kushukuru. Kuna mtu anaendelea kushukuru, ndio. Yes. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Ulioyafanya kwetu ni mengi, e Bwana. Ulioyafanya kwetu ni mengi. Ni mengi tunashindwa kueleza. Ni mengi tunashindwa kueleza. Ni mengi tunashindwa kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ai. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Tena maajabu, maajabu. Ametenda maajabu. Kuna wimbo mmoja naupenda unasema, ulionitendea ni mengi, siwezi kuhesabu, ila ni na neno moja, asante. Leo tuna neno moja tu la asante. Hatumuombi Mungu kwa chochote. Yeye anajua. Yeye anajua ya kwamba unahitaji unavyovihitaji. Yeye anajua maumivu ambayo unayapitia. Na siku ya leo hatuji kwa maneno mengine. We just come to say thank you. Thank you, Jesus. Thank you. Umewahi kuwaza ya kwamba Paulo na Sila walipopelekwa gerezani walikuwa na maombi ya kumwomba Mungu? Wangeweza kusema, Mungu, tunahitaji ututoe kwenye hili gereza, hata hivyo tumeingia kwenye gerezani kwa sababu ya injili yako. Lakini they never said all that. Biblia inasema walianza kumsifu Mungu, wakamshukuru Mungu. Unaweza ukamshukuru Mungu katika hilo gereza ulilopo. Wangemwambia Bwana, fungua minyororo, Bwana unaona tumeonewa, Bwana umeona, Bwana umeona. But that was not in their mind because their heart was filled with thanksgiving. Mioyo yao ilijawa na shukurani. Kwa hiyo popote waliposimama katika maumivu yoyote waliosimama, neno ambalo kubwa lilikuwa kwao ni kwamba Bwana wewe ni mwema, Bwana tunakushukuru. Hawakuomba kitu kipya. Walikuwa kule walipigwa, hawakuomba Bwana tuondolee haya maumivu. They never said we don't care about all that. We want to thank this God. Kwa sababu hata hivyo, japo tuko kwenye gereza, lakini aliyotutendea ni mengi sana. Na hata hivyo anaweza kufanya. Ila ni na neno moja, asante. Ulionitendea ni mengi, siwezi kuhesabu, ila ni na neno moja, asante. Shukurani Limebeba na neno moja, asante. Shukurani limebeba na neno moja, asante. Ulionitendea ni mengi, siwezi kuhesabu, mengine siyakumbuki, lakini hata kwa hayo ambayo siyakumbuki nasema asante, Mfalme wa Falme. I thank you even for what I don't remember. I thank you even for what I've not seen. Maana kuna mengine ulinitendea lakini bado sikuona. Macho yangu hayakuona kwa sababu uliyaficha kwenye macho yangu, sikuweza kuona ile vita ulionishindia. Wakati mimi nilikuwa naona kawaida, lakini kuna vita ulikuwa unaipigana kwa ajili yangu. Hata kwa hiyo Bwana ninakushukuru. Hata kwa hiyo ninakushukuru. Ninakushukuru we Bwana, hata kwa namna ulivyonibeba pale ambapo nilikuwa sistahili, lakini Bwana ulinibeba. Kuna mengine sikukuomba, lakini bado ulifanya. Kuna mengine hatukuomba, lakini Bwana alifanya. Bado tunashukuru kwa hayo.